Sasa wewe jana unajua mimi sijakuelewa jinsi ulivyoondoka ondoka pale. Yule uliondoka naye yule.
Bwana, wale washikaji walizingua jana, si unakumbuka?
Wai.
Wale jamaa wala sio watu mwanangu.
Eh, mimi nilijua maana jinsi nilivyoona muondoko ule pale nikajua kabisa hapa kuna kitu.
Kwa kuna mtu alizingua pale. Si unajua wale washikaji? Wale washikaji sio watu bwana.
Wale sio. Ah, hawana maana hata kidogo.
Wale wametufanyia kitu cha ajabu mimi mwenyewe. Afu sio wale mimi nimewapokea mwenyewe, sawa?
Eh.
Nilivyowapokea pale, nikamwambia wanangu, sikilizeni bwana. Nyinyi mmetoka mbali, mimi hata mimi ndio mwenyeji, au sio bwana? Sasa tunafika pale, washikaji walivyoanza kuwaka, sawa? Ndio anza kaanza kuniletea mambo ya kisi.
Ah, bwana. Mazingira. Aki bana bana maisha sasa hivi bwana. Mbona cha pombe hichi.
Kama hivi bwana leo.
Ya hatari sana.
Mambo.
Ni hatari sana.
Nikisialewa urafiki nitaupata wapi?
Jambo. Vipi ndugu yetu?
We, poa.
Ewe mambo.
Bwana vipi?
Wanangu
Vipi ndugu yetu?
Swali mwanangu. Niambie bwana nilivyokuoneni.
Vipi mbona mchana kama una mipombe vipi tena? Nini?
Mimi niko na shida 2,000 tu yani. Nisaidie.
Sasa tukupe 3,000 ya nini tena?
3,000? Ya nini tena saa hizi?
Sema nini? Ala, unauliza tena ya nini mwanangu, nokati leo siku ya weekend. Nataka kidogo kaongeze kwanza kinywaji hapa kidogo, maana naona
Jama. Jama.
Wewe hapo tu umelewa bado unataka kuongeza nyingine tena?
yani sikufichi.
Bwana sikiliza bwana. Sikiliza bwana, pombe bwana sio nzuri. Sawa? Sikiliza ndugu yangu, mimi nakupa ushauri. Sawa? Haya, pombe mwanangu inaua taratibu. Sawa? Kadri unavyokunywa, yani pombe haya yanaua taratibu. Sawa?
Hapo
Kadri siku zinavyoelekea, yani ndio unakufa kidogo kidogo, kidogo kidogo.
wewe.
Yani mpaka inafikia siku mwanangu ndio unakatika. Sawa?
Halafu katika mfumo wa maisha sasa hivi hapa unaweza ukaona kama la unapokunywa pombe. Unasikia? Eh? Lakini sasa baadaye inakuletea athari kubwa sana. Yaani bado sikiliza kwanza nikwambie usijifanye wewe mlevi sana.
Sasa
Unaelewa eh? Sasa hiyo pombe hasa hivi wewe bado inakuwa taratibu, taratibu, taratibu. Sio unanikatia mauno hivyo. Ehe, hiyo nakwambia hivyo. Mwisho wake unapoteza maisha kabisa. Familia yako itaishi vipi ndugu yangu? Eh?
Sasa sikiliza. Umeona? Yaani hapo hapo hata nimefurahi kweli ulivyoniambia. Na kama pombe inaua taratibu taratibu, basi na mimi acha niendelee kufa taratibu taratibu, niongezeni shilingi 1000 hizi.
Wewe ina maana wewe uelewi kitu ambacho naelekezwa uelewi.
10. Jama.
Hatuwezi kumsaidia kitu kama hicho.
Bwana mambo kijinga sio hatuwezi kufanya bwana.
Bana
Alafu bwana sikiliza bwana, sikiliza ndugu yetu.
Ah, muone sasa.
Sikiliza bwana. Bwana sikiliza bwana. Sisi tunakushauri ikiwezekana pombe uache bwana. Sawa?
Wewe siwezi kuacha pombe.
Kwa kiwanda kifungo.
Ndugu yangu, achana hayo pombe. Inakuasili hiyo taratibu. Sasa hivi unaweza kuona mwenyewe hapo, lakini baadaye utakuja kufa.
Ndio maana nikakwambiaje?
Yaani hiyo hapo sasa inakuwa taratibu taratibu taratibu, mwisho.
Na